Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana Hot Data 24? I hope kwamba mwaka 2025 umeuanza ukiwa vyema kabisa, ukiwa na nguvu, ukiwa na afya na furaha tele kwa asilimia kubwa sana, na mimi nakusogezea vitu ambavyo of course vitakwenda kukufanya wewe bwana ujione mpya kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu huu ni mwaka 2025 na of course inabidi tuanze upya kwa kiasi kikubwa sana. So moja kati ya kitu special zaidi ni kuweza kuhusiana na couple hizi mbili ambazo of course bwana zimekuwa zikifanya vizuri sana sana sana, japokuwa bwana naweza nikasema ni couple ambazo zimekuwa zina uking'ang'a ndani yake, ambapo of course ndiyo maana ya mapenzi, kwamba mapenzi ni kung'ang'aniana, mapenzi ni kushibana kwa asilimia kubwa sana. So ni couple ambayo imeanzia hapa 255, lakini pia nyingine inapatikana kipande cha SA pale South Africa. Couple ya kwanza bwana ni Diamond Platnumz na Zuchu, ambao of course hawa bwana wamekuwepo katika mahusiano kwa hivi sasa katika mahusiano yao bwana takriban miaka 3 mpaka right now tunazungumzia 2025 ambayo tupo, na of course kuna changamoto nyingi sana ambazo zimeweza kuibuka, vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuibuka. Kumbuka mwaka 2024 of course wameweza kuachana takriban mara tatu hivi, na Zuchu ndiye ambaye alikuwa na print ujumbe akiweza kuweka pale, ameweza kuachana Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, kutokana na kwamba ameona tu anahitaji kuweza kufocus na muziki wake na vitu kama hivyo, na akaweza kuelezea mambo mengi sana sana sana, lakini at the end of the day tumeweza kuwaona bwana wameweza kuvuka mwaka 2025 wakiwepo pamoja, lakini pia wakiendelea kuwa na vibe na energy ambayo ni kubwa sana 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 sana. So moja kati ya changamoto kubwa ambayo ilikuwa inaonekana bwana ya couple hizi katika kugombana kwa asilimia kubwa sana kwa upande huu wa Zuchu na Diamond Platnumz ni kwamba Diamond Platnumz of course yuko na wazazi wenza wake ambao of course namzungumzia Zari the Boss Lady, ambao huku ndiko couple nyingine ambayo inapatikana kati ya Zari the Boss Lady na Shakib, ambao of course pia wao wameweza kufanikiwa kuvuka mwaka 2025 kutokana na kwamba ameamua kuweza kung'ang'aniana na kuweza kushibana, japokuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo zimeweza kutokea, ambazo hizi changamoto kubwa ni kwamba Shakibu aliweza kuwa anachukizwa na kauli ambazo anazizungumza Zari the Boss Lady, ikiweza kuonekana kwamba yeye contribute chochote kwenye meza, aweze kuchangia chochote, yeye ndo ambaye ni mastermind wa kila kitu pale Zari the Boss Lady. Lakini pia ameona kwamba kama vile apewi respect kubwa, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, wana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini tumekuwa tukiona Diamond Platnumz anafunga safari kutoka 255 anaingia kipande cha South Africa pale kwa surprise nzito na bila kutoa taarifa, kitu ambacho of course Shakibu anakuwa anaona kama vile kuna respect fulani zinakuwa zinapungua na vitu kama hivyo. So imekuwa ni moja kati ya changamoto kubwa ambazo zimekuwa zikitokea mara kadha wa kadha, lakini at the end of the day tumeweza kuona bwana wameweza kuja kushibana, japokuwa waliweza kuachana, waliweza kuvurugana, waliweza kujibizana, lakini at the end of the day tumeweza kuona wameweza kuvuka mwaka 2025 na kuweza kufikia 2025 hii baada ya kuvuka 2024. So imekuwa ni moja kati ya couples ambazo of course naweza nikasema ugomvi wao umekuwa ni the same kwa namna moja nyingine. That's why nimeamua kuweza kuchukua hizi couple mbili, lakini I believe bwana, kwenye hizi couple mbili ambazo nimeweza kutajia kati ya Diamond Platnumz na Zuchu na upande huu wa Zari the Boss Lady na Shakib, kuna couple ambayo kwako unaamini ni very favorite kwa asilimia kubwa sana. So kupitia comment section hapo chini unaweza kwa comment kwamba ni couple gani ambayo imeweza kukuvutia lifestyle yao ambayo walikuwa wanaishi mwaka 2024 na kwa mwaka 2025 unahisi ni lifestyle gani waweze kuishi ili waweze kufika katika level za hali ya juu sana na waendelee kukufurahisha wewe ambaye ni fan wao na wamekuwa ni shabiki namba moja kwenye kila kitu ambacho wanakuwa wanakifanya kila siku na katika kila saa. Of course kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho ina.